Nikirudi kwa mambo ya nini, mambo ya Nairobi governor, tumekuwa na ndugu yangu ambayo ni brother yangu mkubwa Babu Owino, tumekuwa na Sakaja ambayo ni sitting governor, tumekuwa sahii na Agnes Kagure, tumekuwa na Nyakwara, Nyakwera, sijui Nyakwera, tumekuwa na Gakuya na tumekuwa na Moses Kuria aliingia jana kwa hii race. Nataka kusema Sakaja, kama uliona body language ya President William Ruto, au watu hawako na wewe, is a matter of time. Na mimi nataka kusema ya kwamba Sakaja nayo hata akipewa ticket iitwe isiitwe broad base, iitwe heaven base, Sakaja ataenda nyumbani. You first, Baba Raila Odinga amekushikilia vizuri na William Ruto, but wewe ni mtu PR, kila mtu anapiga nayo PR, alafu ukakuwa na kina Devi wa kina Osman na nani wanakudanganya kwamba utatumia pesa kushinda uchaguzi. Kidero alikuwa na the same same kiburi na alikuwa na the same same mentality. Mimi nilikuwa kwa kampi ya Kidero, ulikuwa ukiambia Kidero Sonko atakushinda, anasema Sonko ni nani? Eti watu wamesoma na watu wako na wadosi hawata babak Sonko. Sonko aliuma Kidero mapema by saa 11 Sonko alikuwa shauma Kidero. We una focus na Babu Owino, ndio una focus na yeye. Na mimi nataka kuambia sisi kama supporters wa Raila Odinga, disciples wa Raila Odinga, nini umefanyia watu wa ODM, youth wa ODM, wa women wa ODM, chairladies wa ODM na youth wa ODM na machairman wa ODM katika Nairobi County? Hakuna. Unaona, wewe unafikiri ukicheka na baba umecheka na sisi na umecheka na wafuasi. Nataka nikuambie Babu anaweza kuwa mbaya, but nataka nikupromise leo, ukipewa hata hiyo ticket ya broad based government, ujue majority ya Luo community hawatawacha Babu eti wakupigie, watapiga kwa ile chama Babu atakuwa. Hiyo uweke kwa mind yako. Yes, watu wanapenda baba na baba kitu amesema ni right, but iko vijana wengine watasema hapana, huyu Babu hata kama ni mbaya ni wetu, acha tumtike, kwa sababu atakompare zile vitu Babu anaongea na zile vitu amejaribu kufanya na ile struggle pia Babu amekuwa nayo, so wata nini. Lakini wewe mkikufocus, wewe umefocus na Babu, Babu akifocus na Sakaja, then hapo mnajidanganya nyinyi wote wawili, kwa sababu kuingia hii Moses Kuria, Wakikuyu hawatakosa kukuwa president 2027, then wawache governor Nairobi. Hiyo msisahau hiyo. Unaona, hawezi kupoteza ndege wawili eti hawatasimamisha candidate then wakuja wawache president governor Nairobi. Hapo ndio itaumiza hata zingine wewe na ndugu yangu Babu Owino. Lakini mimi nataka nikuambie kwa hii race sasa itakuwa ni Babu versus Moses Kuria. Hao watu wawili ndio itakuwa ni nini? Kwa sababu Agnes Kagure nayo yeye alipata pesa, sijui alipata pesa wapi. Saa zingine na mwashawasha juu hajaipata ma strategies ambao wanampangia vizuri. Yeye anaona kwamba akienda apige picha leo na Sudi, apige picha sijui na nani, apige picha na nani, anaona sasa hiyo eti yeye anaenda kuchukua gavana. Agnes Kagure yeye hakuna, yeye ni kama Red Cross, yeye watu wamemchukua kama Red Cross. Yeye wacha apatane pesa watu wa nini kwa nani, kwa Gakuya. Gakuya hawezi hata kuvaa yake si ya governor Nairobi, mentality yake si ya governor Nairobi. So Gakuya mtu hawezi ongelea Gakuya. Mkikuyu ule ako serious ataenda na Moses Kuria. So hii race ya Nairobi governor, but the moment nani Moses Kuria, naona Moses Kuria aliingia wakati Ruto aliongea mbele ya Sakaja kwa ile kanisa walikuwa, akasema iko nini ambayo atanyang'anya Sakaja kama ya nini ya barabara ya steam ya takataka na mambo mengine nini tatu. Ndio sasa Moses Kuria akakuja akasema eti asante sana Mr. Rais, anaingia kwa hii race. So mimi nataka kusema ya kwamba mtu ambayo ana underrate Babu Owino, hata kama mimi si mtu wake, si rafiki yake, lakini ni ndugu yangu mkubwa, mimi siwezi mchukia kwa sababu mimi sitaki governor. Zile vitu zote anataka mimi sitaki. Mimi naweza taka tu MP, Senate ama niende MCA, vitu tatu. So mimi hakuna mahali popote naongea na Babu na hakuna mali watu wanaweza ona kama tusindi pamoja, tuongee pamoja kila saa, anaenda njia yake. Yeye ni kama brother yangu mkubwa, akifeel ya kwamba anataka kujenga boma yake, mimi siwezi mpinga. But nataka nikuambie ndugu yangu Sakaja ya kwamba kama huta change strategy yako kuanzia hii mwaka iende hii mbio Babu ako nayo mpaka next year, alafu Moses Kuria kuja awave emotion ya Wakikuyu. Nataka nikuambie ukweli, hata upewe ticket gani, in fact wewe ndo unapea Raila Odinga na William Ruto kazi ngumu. Hautaki kuwasaidia kureach watu, hutaki kuwasaidia kufikia watu. Unataka mahali Raila Odinga yuko ndio ujifanye wewe ni mzuri, mkitaka mahali Ruto yuko ujifanye wewe ni mzuri. Nataka nikwambie Sakaja, kama huta change strategy yako mapema, sisi tulikuwa na kiburi na Kidero, Hatukuamini na Kidero akaenda na akaenda mpaka leo. Unaona? So wewe ukifikiria ya kwamba uta change, tunasema eti utapewa ticket ya ODM eti na broad based tukue candidate. My friend, Moses Kuria anakuja na hiyo ticket ya broad based. Babu Owino bado ni member ya ODM. Sijaiona mahali ametangaza ya kwamba ametoka. So mimi nataka nikuambie, muki underrate Babu itakuwa ni shida. Na mimi nataka niseme ya kwamba hata Kidero akikuja kusimama governor Nairobi, hakuna mtu alikuwa anataka Kidero, lakini aliforce party ikampea ticket 2013. So unaweza stuka hata huu Babu ameforce party imempea ticket ya ODM 2027. So mimi nataka kuambia Sakaja, hii maringo yako na kujisikia na watu wengine ni kama nani, Osman na Devi na nani watakusaidia, then ni sawa. Mimi sina shida na wewe, siwezi kukupiga wewe, ndio gavana wetu, tunakupenda, tunakuheshimu, but ita depend na voters ya Nairobi. Mimi kura yangu ni moja na mimi ile niko nayo ni ya Raila Odinga. Akiniambia ni left nitapiga left, but mimi baba akisema ni nini, mimi nitakaa naye nimwambie baba, hapa kwa Sakaja utanisamea. Mimi kama Sakaja kama personally, hakuna kitu amefanyia vijana. Hata juzi akipeana pikipiki alipea wale vijana wake wa rescue team yake, hakupea vijana wetu wa ODM. Uniambie ni gani? Uniambie women league yetu ya ODM, warembo na ODM umepe empower na nini? Hakuna. We ni kucheka tu, kunini tu, kunini tu. So mimi nasema ya kwamba governor Nairobi itakuwa race rahisi, itakuwa ngumu, but usiunderrate mtu anaitwa Babu Owino. Sonko alichukua gavana hapa kama hana pesa. So kama ni pesa, mtu anasema kuna pesa, Sonko alichukua hapa against Governor Evans Kidero, multibillionaire. Sasa hii amekuwa chairman ya matanga kwa Dalmas Otieno. Na ukikosa gavana leo Sakaja, saa zingine utashinda kotini kama Kidero. Kidero alikuwa anashinda kotini mpaka analetewa chai ya strungi na njugu pale kotini. So change strategy yako, wacha kupea baba yetu. Nyinyi ndio mnafanya baba hata agonjeke, kwa sababu pressure mmempea nayo mingi. Hakuna kitu mnafanya, akikuja ni kukaa naye kumpea pressure. Nyinyi ndio mnafanya William Ruto kuwa na kazi ngumu Nairobi, kwa sababu mtaki kumsaidia kuleta watu pamoja kufix Nairobi. Nyinyi ni PR tu, ni PR tu. Mr. Sakaja, saidia wana Nairobi na saidia Raila Odinga na William Ruto ili kazi ikuwe rahisi 2027. Asante na Mungu awabariki.